On Tuesday tulikuwa tumeanza hiyo series ya documents, but this is a bigger thing ambayo I'll be addressing the spirit of Jezebel, ambayo it is a weapon that the devil is using to destroy masses. I think the bigger title will be Devil's Weapon for Mass Destruction. Devil's Weapon for Mass Destruction. Then we go back to the spirit of Jezebel. Then we go to one way. Njia moja ambayo Jezebel anatumia ni document. She's using, I will, don't worry, I'll explain. So, unaona nimeitoa huko. So, ukianza, utaanzia hapo kwa devil's weapon for mass destruction. Then we go to the spirit of Jezebel. Then I think ingekuwa ni kitabu imeandikwa hapo juu ingekuwa imeandikwa the devil's weapon for mass destruction. Tukiangalia Jezebel, I will tell you ya kwamba Jezebel is not just a personality, sio tu mtu ama hana tu hiyo. Ninapozungumzia, in most cases wakati tunazungumzia Jezebel, watu wanafikiria kwamba it's just a personality, but Jezebel is a spirit. It is a spirit ambayo inaweza move from generation to generation. This is a woman, it is a spirit ambayo ilikuwa manifested kwa mwanamke wakati huo wa Elijah, wakati wa King Ahab, na imekuwa ikijitokeza, like ilikuja ikajimanifest pia kwa mambo ya kina Herodias, then ikakuja kujimanifest kwa mambo ya kina Delilah, imejimanifest kwa Sarah bado wa ule wa Abraham. I'll give you how it has Jezebel amejionyesha in different forms, that spirit. So if you are not careful, unaweza ona the spirit kama ni mtu, lakini sio mtu, it's a spirit. Now, leo nitafunza how the spirit of Jezebel manipulates documents. Vile hiyo spirit inatumia na it has power. If it can extend to documents, then it's a bigger thing. When I say documents, I think you understand. What is a document? Tuanzie hapo. Ni stakabadhi. Stakabadhi ni nini? For example, ID ni document, right? Ina represent. Ukitoa ID yako, I wish ningekuja na yangu. Ukitoa identification card yako hivi, nikiangalia hapo nitajua umezaliwa mwaka gani, nitajua umezaliwa wapi. If you look at a child, bado utaangalia ako na kitu kinaitwa the birth certificate. Mtoto ambaye amezaliwa tu ni mdogo, ukizaliwa tu hivi unasikia unaambiwa lazima upatiwe kitu kinaitwa notification. Notification sio yako. It is to notify, to inform the government that kuna mtu amefanya nini? Amezaliwa. The government will not just say kuna mtu amezaliwa. That is why they insist. Even wakunga wale wanasaidia watu kujifungua, wanawaambia msaidie, lakini ikifika siku ya kujifungua enda naye wapi? Hospitali, kwa sababu they want to take that information. Na wanapopata that notification card, ukienda kuchukua the birth certificate, they will need that notification. You will give it and they will need it. Mtoto anazaliwa tu hivi mko hospitali, then they ask for a card. They ask for a document. Now, nitaenda deep kuweza kuexplain mambo ya documents kwa sababu watu wengi wameumia. Kuna watu wako hapa wana uwezo wa kufanya Kila kitu ukiangalia masomo walionayo. Kuna mtu aliniuliza siku moja, akaniuliza, unaposema the level of education, what do you mean? If they ask you what is your level of education, wanauliza nini? Wanataka nini kutoka kwako? If someone asks you what is your level of education, anataka nini? Eh? Kiwango wewe uko nacho, si ndio? Nao kama kweli anataka kujua hiyo kiwango, mbona akuulize? Then there's a document. Now you agree with me ya kwamba kile kiko kwa kichwa yako na kile kimeandikwa document in most cases huwa haviendani. Wapo watu ambao wamesomea hata udaktari, lakini ukimpeleka kutibu hawezi tibu mtu. Lakini there is a document ambayo inaonyesha ya kwamba huyu mtu ni daktari, huyu ni mwalimu. Kuna watu wamesomea ualimu. Hata nyinyi mnajua, sisi tulikuwa tunafunzwa na walimu wengine, anakuja tu anakaa anawaambia, anawaletea kitabu kama hii. Anachagua mwanafunzi mwenye ako bright, anamwambia somea wengine no? Na anawasomea the whole term. Na nakwambia mwalimu will only give you 20%, but ujitafutie 80% ni yako. Remember huyo ni mwalimu. Na we have a teacher ambaye hawezi lala. Atakuwa hapo anasumbuana na wanafunzi, na hawa watu wote unaweza pata wameenda in the same university. You look at the papers, they have the same papers, but their level of education is not the same. Now, allow me to define what is the level of education. It's what you remain with after you forget everything you learned at school. That is your level of now, in real sense, is what you, no, you have the papers, but can you do what is written there? What you remain with after you forget everything you learned at school. Kile umebaki nacho. So that is your, it's not the class you went. It's not the class you went. It is what is in you. It is what can you do now. Now that you are a form 4 leaver, vitu unafanya vinalingana na mtu wa form 4. That is your level of education. Now I'm just trying to explain us so that you can understand what is a document, because if you say you are a university material, then there is a document. There is a document ambayo you have to prove. You will show that this is what proves that I am the university graduate. Then hawatakupatia kazi. They will go far to give you an interview. They will want you to sit for interview. Mbona interview? They are testing what has remained where? Here. That is why people are given interviews. Now, you see, wait, don't worry. I'm just trying to make you 1 Kings chapter 19, verse 2 to 3. Twende faster, faster.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa pili. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe.
Ndipo Yezebel akampelekea Eliya nani? Mjumbe.
Mjumbe
Akatuma mtu kusema,
kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipokusanya roho yako kesho.
nisipokusanya roho yako kesho, miungu wanifanyie hivyo vile umewafanyia wale manabii wa Baal.
Panapo wakati huu, kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake.
Alipoona, mtu anisomee Kizungu tuelewe vizuri. Twende haraka.
And when he saw that,
And when he's anza vizuri, anzia hapa mwanzo.
then Jezebel sent a messenger unto Elijah,
Jezebel sent a messenger
saying, So let the gods do to me, and more also,
saying, miungu na wanifanyie vile ulivyowafanyia wale manabii.
if I make not thy life as the life of one of them
Kama sitaweza kukufanyia vile umewafanyia wale manabii.
by tomorrow about this time.
Kesho masaa kama haya. Then,
And when he saw that,
and when he saw that, he arose and He ran for his, fika tu hapo.
he arose and went for his life,
Now, can somebody come? Pastor Moses, kuja haraka haraka. Kila mtu aniangalie hapa. Kitabu tumesoma kimesema ya kwamba, hebu Caleb simama hapo. Simama, just stand up. Hapo tu hapo. Good. Hapo tu uko sawa. Maandiko imesema ya kwamba Jezebel alipopata ujumbe, aliposikia kwamba manabii wameuawa, akatuma mjumbe, akatuma a messenger. In most cases, a messenger huwa anabeba nini? Message, right?
Yeah.
Now, assume I am Jezebel and that Caleb is Elijah. Akatuma, na the content ya huo ujumbe ilikuwa inasema, nisipo kufanyia vile umefanyia hawa kesho masaa kama haya, nisipokufanyia kesho na mimi it's like nisiishi. Okay, nenda ufikishe ujumbe huo. Mjumbe akaenda akapeleka ujumbe. Then when the prophet did what? When Elijah
And when he saw that,
and when he saw that, kama ningetuma mtu aende kusema, ingekuwa and when he heard. Kama ni mtu angekuwa ametumwa, ingekuwa and when he heard. But this proves that there is a document that this man was carrying and he was taking it to Elijah. Because when Elijah saw that, what did he see? The letter. What is the letter? A document. When he saw the document, he did what?
he arose and went for his life.
He ran for his life. Alikimbia kuokoa maisha yake. You can sit down. Elijah alipoona, sio kusikia, kuna document ambayo aliandikiwa. I'll prove more ya kwamba ilikuwa ni barua. Aliposoma hiyo barua na akaiona ya kwamba Jezebel amemwandikia a document ya kwamba kesho masaa kama haya jiprepare kukufa, nitakufanyia vile umefanyia wale manabii wangu. Kumbuka Elijah alikuwa amewakata mashingo, amewaua wote wote. So anamwambia kesho. Now Jezebel is a stubborn spirit ambayo huwa haishtushwi na mambo ya kialtar, haishtushwi na mambo ya watumishi wa Mungu. Jezebel hata ufanye muujiza gani haimshtui. Jezebel hata ufanye nini haimshtui. Kumbuka Jezebel anapoandika barua hii, Elijah alikuwa amefanya vitu viwili vikubwa. Number one, alikuwa ameita moto kutoka wapi? Mbinguni. Number two, alikuwa ameita mvua ambayo ilikuwa haijanyesha for a period of 3 years. Kwa hivyo I thought Jezebel angesikia kwamba huyu mtu hajaua tu hawa watu, kuna kitu amefanya ambacho sio cha kawaida. Ameita moto na ameita maji, mvua ambayo haijakuwa for a long period of time. Kwa hivyo Jezebel hakushtuka, alisikia habari hizo zote, lakini bado akamwambia nitakuua. He killed 400 plus people. Elijah, one man, anachukua one by one, anaua, one by one, anaua. Jezebel alisikia habari hii kwamba, kumbuka watu 400 wameshinda au wamekaa hapa, and a prophet was able to kill all of them. Kill all of them. And Jezebel hashtuki. Mtu mwenye ameua 400 plus people, still you have the guts kumwambia kwamba kesho. Now, there's a surprise here. Being a man of God, as strong as Elijah was, killing all those people, calling down fire, calling down rain, when he saw the document, he did what? He ran away. He's a prophet. He understood the power of documents. Never play with the document. A document can finish you. A document can make you go far. Ukiwa na kesi kotini na kuna watu unasikia anaenda kuonga sijui magistrate, anaonga sijui prosecutor, what they do, wanafanyanga a document fulani ina disappear. Wanasema faili yake haiko. If you live physically and you ignore the documentations, then you have a problem.
Spiritually, again, there are documents. So, kimaisha, physically, Kenya, huwezi survive bila document. You can't survive bila ID. Ukienda kuomba kazi watakwambia a document. Spiritually, you can never survive without spiritual documents. Now, you remember the story of the seven sons of Sceva. I think you have ever read the seven sons of Sceva ambao walianza kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Na wakaenda wakapata mtu ambaye alikuwa amepakawa mwenda wazimu na wakaanza kutoa mapepo. Mapepo yakawauliza document. Yakawauliza kama ni wa Paulo tunawajua, kama ni wa Yesu tunawajua, nyinyi ni wa nani? Nyinyi mmetoka wapi? Mapepo yakawatandika, yakawararua nguo, wakatoka wakiwa bila nguo, because they lacked a spiritual document ya kuonyesha kwamba they are entitled to somebody, a spiritual authority document. I'll explain to you. Don't worry. Every time Elijah could perform great and big miracles. I don't know what is in this small letter ambayo Elijah anaiona na anatoka mbio. It's a document. I thought when a man of God could see this small letter, what he could do is tear it. But he reads it. Being a man of miracles, being a man who could call fire, he was able to call fire from heaven. He sees a document and he runs away. Tell your neighbor there is a document in your life that we have to deal with today. In the name of Jesus. Every document written against your life, I now destroy it in the name of Jesus. Raise up your hands. Say, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for this revelation. Say, thank you, Jesus. Can somebody give me the book of Mark, chapter 11, verse 13? Faster, faster. Thank you, Lord.
Mark 9:11,
Nisomee 11, 12, and 13. Inasema nini?
the English version. And they asked him,
And they, now, everybody look at me. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wakamuuliza Yesu, wakauliza, what did they ask?
saying, Why say the scribes that Elias must come first?
Mbona waandishi wanasema ya kwamba Elijah atakuja kwanza ndio Yesu, ndio wewe ukuje? Elijah must come first. Why say the scribes? If you hear the say the scribes, it is a group of people that were the writers. The scribes, waandishi. Waliandika wakasema Elijah atakuja wa kwanza.
And he answered and he told them,
Now, look at the response. Look at the response. How Jesus responded.
Elias verily cometh first,
Akasema it is true, Elijah will come first.
and restoreth all things.
And he will restore everything.
And how it is written of the Son of Man,
Now, two things here. There is a document about the Son of Man, how it is written of the Son of Man. Again, that he must do what?
that he must suffer many things and be set at a nought.
Now, you remember, now, listen. Kifo cha Yesu peke yake, how it is supposed to be done, there is a document that has written explaining how he must die. That it is written that he must suffer. So the suffering is documented somewhere.
But I say unto you,
I say unto you.
that Elias is indeed come,
Akawambia Elijah ashakuja. But
and they have done unto him whatsoever they listed.
what? And now Elijah ashakuja na washamfanyia vile waliandika. Now Jesus is referring to who? In this verse, who is Jesus referring to? John the Baptist. Now, he is explaining to them that Elijah has come, but he amekuja in the form of John the Baptist, right? But They must washamfanyia vile ilikuwa imeandikwa. If you look in the whole scripture from kuanzia kwa the first book in the Bible to the last book, utapata hakuna mahali wamedescribe, wameandika vile John anafaa kukufa. But in the chapter that I just read here, First Kings imezungumzia how Elijah died. That means Jesus was quoting in the letter that was written by Jezebel that they have done to John the same way they washaandika already. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji amekufa kulingana na barua ambayo iliandikwa na Jezebel. He is saying ashakuja, lakini lazima ifanyike. That means kuna mtu hapa hata ndiyo afe, anakufa according to the letter that has been written by a witch or someone in your family. Kuna wachawi ambao wako so much experience in a way that hawatumiangi manyoya ya kuku. They use documents. They sit down and they take a paper and they write a document about you. And they say, this person on this day will die na accident. Atakufa saa 7. So you live and you die as a result of a document. Kuna watu wako hapa, they came out of their marriage, ndoa zimevunjika, but anafikiria ni yeye alivunja ndoa. Kumbe kuna watu walikaa mahali and they are so much experience in a way that they can manipulate any document. They have the spirit of Jezebel. Wanakaa na wanaandika hiyo barua. They write a letter. They write a letter. They say you will do this, you will do this. Mambo mengi yanawafanyikia nyinyi hapa ni barua iliandikwa mahali. My question is, ni nani aliandika hiyo barua? Yohana Mbatizaji anafaa kufa, lakini hata kufa kifo tu, kifo chake lazima kiendane na vile iliandikwa. And is quoting in the Bible the letter that was written by Jezebel. Kumbuka Jezebel aliandika akasema unafaa kukatwa nini? Shingo. John the Baptist alifanya nini? Alikatwa. He is dying exactly. He is dying exactly na kile kwa kuna watu wengine mko hapa hamuna pesa. Unajaribu, kumbe kuna mtu aliandika barua na haujui. He wrote a letter and he put it somewhere. If there is a letter that says that you will never have a job, I'm telling you, my sister, utatembea. There is a document. When there is a letter that shows how you will never get married, hata ujipake lipstick, ujipake whatever you can do, ufanye chochote unafanya, ujipendekeze, utengeneze sauti, uongeze shape, upunguze sijui nini, ujinyime kukula, kitambi ipungue, you will do everything. Lakini kuna mtu ambaye ako na kitambi hivi anaoleka. You have never seen a beautiful girl and can never get married. I'm telling you. And she admires in her heart that I need to get married. If you look at this lady, it's very beautiful. But kujamaa tu kunatokea huko. Kumsichana hata hakujui kuvaa, kumetoka ushago. Kuna kaa Nairobi mwezi mmoja. Kuna tuitia harusi hapa tunafanya. And you look at the boy mwenye anaoa msichana na anaangalia msichana, unasema huyu kijana ama alikuwa amepewa dawa akichagua msichana. But it is a document. The power of documents. Power of documents. Look at you. What is happening to you? It is written. Imeandikwa. Kile kinakufanyikia kimeandikwa. Yaani wameandika ni lini utatoka kazi. They know there is a document that saizi wewe uko hapa, but there is a document ambayo inasema next year December unafaa kufutwa kazi. You are not aware. You are not aware. Hebu nisomee Jeremiah 22.
Usikie uone inasema nini. There is a document. When I say a document spiritually, now hizi ni document nitaombea physical, but they have spiritual documents ambazo zina represent vitu ambavyo unaweza kuweza kuunderstand. Can you read it? Nisomee usikie inasema nini. Soma na nguvu. Sikia hiyo.
Jeremiah 22:29.
Jeremiah 22:29 inasema nini?
E nchi, nchi, nchi,
Inji, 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 yani imeitwa mara tatu. Ardhi nimekuita mara ngapi?
lisikie neno la Bwana.
Andika habari, enda hapa andika, twende andika habari.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Enda kwa andika. Andikeni habari za mtu huyu.
kwamba hana watoto.
Ngoja, habari zako zimeandikwa wapi? Nakuuliza, habari zako zimeandikwa wapi? Na habari zimeandikwa ni zipi? Ati nchi hiyo imeandika habari za mtu fulani ya kwamba ana watoto. Angalia hapo. Earth, oh earth, hear the word of the Lord. Write ye this man childless. Angalia, muandike ya kwamba hana watoto huyu mtu. A document is, angalia, this is a document ambayo inaandika kuhusu mtu. Like that this is childless. A man shall not prosper in his days. Look at that. As much as you are alive, kuna document inasema mahali ati hautaendelea, you will never prosper. Look at that document. That is why today, if you allow me, we will be able to sit down spiritually and draft another document. A spiritual document. A document that talks well about your children, about your life, about your family. We will be able spiritually to cancel the evil documents. Because if that document can be written about your life, na imeandikwa imesema hautapata watoto, unaweza pata watoto ukazaa physically, lakini still ukaishi ni kama hauna watoto. There are people with watoto lakini wanaishi ni kama hawana watoto. Unaweza kukosa watoto mara mbili. Mara ya kwanza tumbo lako linafungwa, hauzai watoto. Hiyo ni kukosa watoto. Mara ya pili kama ile ya Penina kwa Biblia. Ya pili ni unazaa watoto na wanafanywa kuwa useless. Ndio maandiko yanasema kuna matowashi waliozaliwa kuwa, lakini wapo matowashi waliofanywa na mwanadamu kuwa matowashi. Sasa unaangalia, look at your brothers, look at your sisters. Kuna mtu ako hapa, if you think of your brother is useless. Unasema na huyu atawaja. And the time your brother was growing up, you said this one atakuja kuokoa familia yetu. Huyu atakuja kuokoa familia yetu. But maisha iliposonga, jamaa kanalalanga tu kwa mtaro. Have you ever seen somebody analala kwa mtaro, anaamkia kwa mtaro? Huyo ni mtu mzazi wake ana mtoto ama hana? Hana. Hata kuna wengine walizaa watoto wakafanikiwa and they switched off their phones, wakapotea. Wewe utalaumu mtoto wako, lakini imeandikwa kwamba wewe hauna watoto. Have you ever seen somebody? I've seen people complaining. Wanasema huyo kijana wetu ama huyo msichana wetu anasaidianga watu wa nje, lakini sisi wa boma hawezi fanya nini? Maana nchi imeandika ya kwamba wewe hauna watoto. Kwa hivyo hata akienda afanikiwe namna gani, a document itamtoa. That is why kuanzia leo wengine wenu you will testify here. Wale mko na mabrothers ambao walikaa ni kama hawajielewi, mko na masisters, mko na watoto ambao wanakaa ni kama hawajielewi, tunawarudishia fahamu zao. After today somebody will testify. Atasema I had a brother ambaye alikuwa amesoma lakini masomo ilikuwa haimsaidii. I will pray atapata kazi kwa jina la Yesu. Listen, we had this service one day and there's a lady here, sijui kama ako leo, anaitwa sijui leo nani? Anaitwa Delvin. He had a brother. She kept on telling me, I have a brother mwenye amesoma na hana kazi. I told her, bring the documents. Sijui kama ako. Is Delvin here? Delvin is here. We prayed and the same week the brother was employed in which company? Safaricom, right? Akaajiriwa na government. The same week. Alikuwa ameniambia my brother has amezunguka everywhere with the papers, with the documents. Hizo, let me tell you, every document you have, there is a spiritual power behind it. There is. Hiyo unipinganishe, usinipinganishe, but every document you have, Kuna document uko nayo, ID, unaenda unapeana hivi. Hata walikuwa wamekuita wanakuambia kuja interview. But the moment you hand over your documents, the spiritual powers behind the documents zinakataa. Unaambiwa tutakuita. Unaambiwa tutakuita. You are seeing the papers, but it's beyond the papers. You are seeing the ID, but it is beyond the ID. You are seeing the notification card, but it is beyond that. You are seeing the birth certificate, but it is beyond that. If you understand how powerful these documents is, ooh, utaingia maofisi hata utashangaa, because when you understand the power of documents. Nani ameanza kupata kitu sasa hapa? You have a document, haikusaidii. I just want to pray for it. Nataka tu niwekee mkono wangu leo. Every power ambayo itakuwa behind that document. Now, ukiwa 18, there is a document ambayo unafaa kupata. Inaitwa ID. Identification card unafaa kuwa nayo. Lakini kuna mtu ako na 23 years or of 25 lakini hana. Na si kwamba hajawahi tafuta, anaendanga akiapply na haijawahi fanya nini? Toka. Huyo mtu already ako na document. Unapofikisha tu 18, you already have a document. Iwe imekuwa printed ama haijakuwa printed, you already have a document. But my question is, where is your document? Where is your document? Wewe unang'ang'ana kusomesha katoto. Jaribu mama, jaribu mama, jaribu, unakufa unasema afadhali nilale njaa, lakini mtoto wangu afanye nini? Ile shock itakupata wakati utapata kanavuta bangi if you don't deal with the documents za watoto. Can I surprise you? Umewahi notice ya kwamba watoto wenye wanakataa shule most of them ni bright? Situitike. Hata kama kuna mtu ako hapa aliacha masomo, was very sharp. Sisi wenye tunakuanga hapa katikati ndio tunamalizanga shule. Tunakaa ni kama hatuelewi, tuna confuse wacha. Lakini katoto kakishakuwa kerefu mchawi anamalizana nako mapema. Twingine hatupiti class 8. Twingine na kale kamejaribu kameenda high school. Unasikia kakikuja, kameanza kutembea kama kademu na nikakavulana. Kameenda kwa alphabetical letters. Unajua alphabetical letters? Unaanza kusema huyu mtoto. That is why mimi nasemanga kama uko hapa una mtoto ako high school, akifunga shule niletee hapa nimuombee. Hata kama utakuwa tunafanya maombi every time ni sawa, but we should pray for our kids. Na nikafulana unasikia katoka fulana unasikia kameanza kanakwambia mama aha, kanatembea hivi nakwambia ai, huyu mtoto akiwa primary hakuwa hivi. Document. Document kashaonekana. Kashaonekana. Ama kama ni kademu unasikia kanavaa trouser ya mvulana, kanavaa shati kadaka ya mvulana. Unashindwa akatoka lokali, kumbe wamekafuata mpaka kwa shule. Mchawi hata umtoroke, hata uende USA, these people are not physical. Running away, changing location, physical location, it will never change. Don't change the physical location, change the spiritual location. Deal with the spiritual. Utashinda hawa watu. Bora hata ukitoroka. I saw somebody ati anauza shamba ahame kwa sababu ya wachawi kwa kwao. They will follow you. They will follow you. And these are there. They will, nimekwambia spirit ya Jezebel haiogopangi mtu hata no matter how powerful you are. Every time you wake up, pray. If you have a document, don't just say I have papers. You need to pray for your papers. That is why today we are having a special service to pray for the papers. Sasa unafikiri hauna document, uko na ID. Hata kama hauna certificate nyingine, at least you have a birth certificate. Let us pray for that. Kukua tu hai inakuqualify kuishi maisha mazuri.
Kama hujui. Kuwa tu na afya na uko hai na unatembea, it qualifies you. Why is it that you're not having that good life? There is a document. There is a document that is there. And Jesus is saying, before Elijah dies, before John dies, he must die according to the... They fired you according to the letter. Your marriage is breaking according to the... There is a document. Hii kitu iko very powerful. Physically, there is nothing you can do without documents. Physically. Physically, I'm telling you. There are things you must do. Documents everywhere. The power of documents. Kuna mtu ako hapa. You have tried. Uko na makaratasi, uko na kila kitu, umejaribu kazi, umejaribu nini, haikusaidii. Let me pray for your documents and you will see. There's marriage issues. Hata kama hauna, okay, wacha nikupatie kazi rahisi. Wale uko kwa ndoa hata kama hujafanya harusi, tafuta karatasi kama hii. Juu tunaenda kuomba. Na unaona marriage iko na issue ama itakuwa na issue. Just look for a paper like this. Na uandika hapo marriage certificate. Wakati nitakuwa naomba, come with that one. Let me pray for it. It is a document. Let me pray for it. Go with it. Umewahi ona mtu anaajiriwa hana document yoyote na anapewa position yenye unashangaa huyu mtu wameona nini? Have you ever heard that story? Unasikia mtu ameajiriwa mpaka unasema huyu mtu ni kama aliongana. Huyu mtu ni kama ako na watu. This life is spiritual. So andika hata kama ulifika kwa penzo. Hata kama ulikwamia wapi? Kwa penzo. Hapo unaandikanga kwa penseli tu. Unajua ni wapi hapo. Hata kama ulikwamia hapo. Andika, choose any university you want. Right? Lakini usiende kupeleka kwa kampuni kuomba nayo kazi. That is spiritual. Utashikwa. Andika tu kwa karatasi. Let me just pray for it. Let me put you in a position that God had planned for you kabla uzaliwe. That is my work as a prophet. Because there are people here going through life ambayo hawakufaa kupitia. There are people here living lives ambazo hawakufaa kuishi. There are people here going through hell and they are not supposed to go through hell. Simply because there is someone that has written a document in their life. There is a letter. Kuna barua ambayo mtu amekutumia. Kuna mbunge mmoja nilikuwa namwombea, I will not mention, wa kitambo, wa zamani. Came to my house and was with a group. Alikuwa na katoto kana mtoto ana, what will I say? Autism. What is autism kwa Kiswahili? Alikuwa autistic, yani hawezi simama vizuri, hawezi shika kitu vizuri, hawezi kuongea vizuri, hata kutazama, yani almost kila sehemu ya mwili wa huyo mtoto iko na shida. So when this man came with that one brother na watoto wengine wawili, he looked at me and he said, "Man of God, mwenye ameniambia amenihakikishia kwamba you can pray for my child na apone." Nikamwambia, "I will pray. I am not the healer. Jesus is the healer." I said, "Okay." But wakati nilianza kuomba, I scanned something and I asked him, I'm seeing people sitting kwa mganga hivi hivi na kuna papers wameandika and they are picking. Akaniambia nilienda kabla niingie kwa siasa. Akaniambia sasa wachia hapo. Kabla niingie kwa siasa, nilienda kwa mganga na akaniambia nichague karatasi. Na nikachukua karatasi moja ilikuwa imeandikwa like they just walichukua karatasi wakaandika kama hii, wakafunika hivi, wakaandika ingine wakafunika hivi. So there were many together. So they told him, choose one. So he just picked one paper na akasema, akamwambia rudisha. Hakufungua ndani, akarudisha. So akaniambia mimi nilichagua karatasi, lakini mpaka wa leo sijawahi jua hiyo karatasi ilikuwa imeandikwa nini. Nikamwambia ungependa kujua? Akaniambia ndio. Nikamwambia ukijua Mali zako zote zitaisha leo. Akaniambia hata kama nitaisha nibaki na shilingi moja, lakini mtoto wangu afanye nini? Apone. Nikamwambia kwa hiyo karatasi ulichagua ilikuwa ni jina ya mtoto wako. Nikwambia uliambiwa kulikuwa na karatasi 7, uko na watoto wangapi? 7. So anyone that you could have picked, hiyo ndio mali ingeishi kwa huyo mtoto. So akaniambia nifanye nini? I said we pray, we break it. We prayed. After a few months, a few time, mtoto akakuja akakuwa sawa. Then he came to me, akaniambia everything that I have inaenda. I'm having cases. Hii kesi inatokea, hii kesi inatokea, hii kesi inatokea, hii inatokea, and I am using every single cent. Nikamwambia shetani akikupatia mali hawezi kukupatia ikae. Hata akikwambia amekupatia ni yako, ataikujia. So nikamwambia wacha mali ya shetani ifanye nini? Irudi kwa shetani. God is going to bless you. Hakuna kitu shetani anaweza kukupatia bure. He will come for it. So I prayed for him after some time, tukaishi. Thank God, because after we prayed, maisha yake yaliinuka tena. Wengine mlifanya documents kwa waganga, haukuwaijua. This is how documents are done. Wewe haujui. I've always been giving examples. Documents zingine ni za maneno. You say it na inajiandika, especially spiritually. Documents hazifanywi na kalamu, zinafanywa na mdomo. Documents. Na napenda kupeana hii mfano. Wacha nikarudie. I'll give it's a document. I'll give Omriai and Kasta come here. Napenda kutumia kama mfano hapa. Wacha nitumie mwingine. Kuja you come. Let me pick someone else again. Ishmael kuja. Wacha nitumie Ishmael. This is how documents inatengenezwa kwa ulimwengu wa kiroho. Wengine mnajua mmeona documents. Kuja huku kutoka kwa nani? What is your name? Ziana Upendo. Angalia. This is how documents are made. Barua zinaandikwanga hivi. Huyu ni Ishmael, ako na kadem kanaitwa nani? Kasta. Huyu ni Omriai, ako na kadem kanaitwa nani? Ziana. Sawa? Na wanapendana. Si unajua watu wakipendana wanakuanga wajinga, you can promise anything. Umenotice hiyo? Sasa huyu anamwambia huyu, hii mwili yangu ni yako peke yako. Can I have a microphone? Angalieni hapa tafadhali. Mwambie ni mfano. Sijasema ukitoka hapo ndio mwambie sasa venye baba uliona venye alisema hii mambo. Sasa natumia tu kama mfano. Sasa assume we are assuming this is your girlfriend, right? Mwambie nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Mwambie nakupenda pia.
Nakupenda pia.
Now you see what is happening? Haya, mwambie usiwahi kubali mtu mwingine akushike, mwambie.
Usiwahi kubali mtu mwingine akushike.
Mwambie hata wahi nishika.
Hautawahi nishika.
Hata kwa dawa, mwambie hata kwa dawa.
Hata kwa dawa.
Now you see, these people are making promises, right? Haya, mwambie mimi ni wako tu peke yako na nitakuwa wewe na siwahi oa mtu mwingine. Mwambie. Harakisha. Now, you see how powerful it is, but people say it, right? People say it to somebody they know even they will not marry. Mwambie.
Mimi ni wako tu peke yako na sitawahi alaumu mtu mwingine ni muoe.
Okay. Mwambie hii mwili ni yako, sipei mtu mwingine.
Hii mwili ni yako, sipei mtu mwingine.
Okay.
Hii ni yako.
Haya. Then umesikia pia amesema hata yangu? Umesikia? Brayo na Ziana pia they will make the same promises kama hizo. Then after miaka mingapi? Na huyo anapata kazi Kitengela. Sawa? Si mnajua distance is always the factor in relationships. Anapata kazi wapi? Kitengela ni hapa. Na Ziana naye anapata kazi Mlolongo. Na Omriai anapata kazi wapi? Kitengela. Na wanaanza kufanya nini? Kupendana. Then kwa sababu ya distance na huyu ako karibu anapendana na nani? Mwili aliapia ni wa nani?
Kasta.
Kwa hivyo spiritually huyu ni wa nani?
Kasta.
So na wanakuja wanakuwa serious. Ziana na Chief wanaoana. Nao sasa Kasta na Brayo wanafanya nini? Na wanaishi. Wengi wenu mnaishi hivyo. Unaishi na huyu lakini ahadi zako ule ulipatia, ule uliambia hakuna mtu atawahi niguza, hata haujui yako wapi. Okay, simple exam. Close your eyes. Think of the person you promised will marry you. Is that person amekuoa?
Hapana.
Think of the person uliambia ni wewe tu. Huyo mtu amewahi kuoa?
Mzee.
That is the reason why wanaume wengi hawananga nguvu za kiume. Kwa sababu mwili wake aliapia mke mwingine. Alipooa mtu mwingine, nguvu zake zikarudi wapi? Sasa hao watu wanakuanga hawana nguvu za kiume, akipata kampango wa kando ni mnyama. Ni nguvu tu hana kwa mkewe, lakini huko nje ako sawa. The same happens to ladies. You don't have feelings for your husband because uliandika barua ukiwa kijijini ukasema mwili ni wa Masaha, mwili ni wa Wekulo, mwili ni wa Wesiembe. Lakini umeolekea Wambuto. Unaishi na Wambuto lakini mwili ni ya Wesiembe. Sijui kama unanielewa. It is a document. Clap for them. It is a document ambayo umeandika. Now you understand how powerful. Hasa kuna watu vitu zinawakula as far as that. You understand that blood makes covenants, right? Blood, it has seal. Where there is blood, you seal a covenant. You are just like a small girl. You allowed to, you slept with the man and you know you are on your days with blood. You sealed a covenant. Na inakusumbua. Tafuta those ladies ambao waliruhusu wakalala na mtu wakiwa na siku zao za hedhi. Shida ya tumbo kwao haishi. Na ikianza kumkula, inamkula vizuri. A document was written. You allowed your blood. Some of you, you went to an extent of ulikata damu yako, akakata yake, ukalamba, akalamba. I think you have done these things, right? And you are here saying, man of God, pray for my marriage. Bibi yangu ananisumbua. Si wako. Si wako. Lazima nikufate. Lazima utafute nabii MK aingie kiroho, aende mpaka kule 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 kuna msichana achukue nafsi yako huko, achukue ndoa yako huko, akwambie sasa nimekuletea, ndio utakaa na amani, na nichukue huyu nirudishe kule kwingine. Is there anybody anasema the power of document? Just trying to explain, kama inji inaweza andika, what about wewe? I was prophesying to somebody, alikuwa anafanya na I think KRA. Nikamwambia reverse the words you said. Akaniambia I remember. What did you say? Alisema nimechoka na hii kazi, naenda nyumbani, sitafanya hii kazi tena. After 1 month akaresign. How many of you umetamka kwa sababu ya hasira ya siku moja kazini ukasema I can resign? Nasikia tu hii kazi imeniudhi, nasikia tu niache hii kazi. Hii kazi nakwambia kimenisinya. Juu umeweka document spiritually. Nimewaambia kalamu ambayo tunatumianga kuandika document spiritually ni mdomo. Juu umesema hii kazi imenisinya. After 2 weeks unaambiwa umefutwa kazi. Unaanza kusema, prophet niombee, kazi yangu inaisha. Ulishaandika document already. Ulisha sign a document. Huyu mtu amenisinya, nasikia kumwacha. Huyu mtu ni kama nitamwacha tu. Utamwacha. Mpaka mwenye ulikuwa unaita babe, honey, sasa sio hiyo, ni huyu mtu. Huyu mtu. Ile matusi unatusi mtoto mpaka ai, matusi ya mtoto. Wewe nimekwambia toka hapo, hii kichwa yako kubwa, sijui nini. Siku moja nitakuja kukumwagia maji moto. Ni mtoto unaambia ama ni huyo mtu? Na siku moja tu kunatokea vita. Mnaachana. A document. Ulisema mimi sina tena pesa. Mimi bora nikunywe pombe nilewe niko sawa.
Na wanakuwekea mpaka wimbo wanaimba wanasema bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple. After 2 years. Umeelewa? Is there anybody anasema sasa, man of God, lay your hand on my documents? Is there anybody anasema just pray for me, pray for my ID? I have written documents spiritually. Is there anybody anasema nimeandika documents spiritually? There are things I've done. Raise up your hands. If you feel there's a mistake you've made spiritually and you want it to be corrected, we need to correct it right now. If there is anybody here mwenye anasema, man of God, I humble myself on this altar. Do something in the spirit. Do something in the spirit. Now, kile watu hawaelewi ni kwamba mimi sio baba yako biological. I can never be your biological father. Siwezi kuwa baba yako wa kukuzaa. That is why hata wengine wenu miaka yenu inazidi yangu. Kwa hivyo siwezi kuwa baba yako wa kukuzaa. Mimi ni baba yako wa kiroho. Now listen to me. If I am your spiritual father, that means my relationship with your relationship must be spiritual. So if why do you call me spiritual father and you want to relate with me physically? That is why now if I am your spiritual father, sasa niko na uwezo sasa wa kuingia kwa maisha yako ya kiroho na tuangalie ni wapi spiritually vitu ambavyo vimeharibika. As a father, I begin to fix because I am not a biological father. Listen, a biological father atakupea shamba physically, atakupatia nini physically, but a father in the spirit will come spiritually and check things and begin to fix issues in the spirit and begin to fix marriages in the spirit and begin to fix finances in the spirit. Oh, I feel the power in the house. I stand as a spiritual authority here. I declare every evil document written about your life, I declare it cancelled right now. I stand here. I stand here. I cancel it right now. Go and get your job. Go and get your money. Go and get your promotion. Go and get your money. Go and buy that house. Go in the name of Jesus. If you want to have a car, there is a document, a logbook. If you want to buy land, there is a document, a title deed. If you want to be a person, there is a document. If you want to be a Kenyan, there is a document. If you want to fly abroad, there is a visa, there is a document. If you want to do business, there is a permit, there is a document. If you want to buy anything, there is a document. I write a document spiritually, a document that says well about your life, a document that says well about your life, your finances, your marriage. I write a document. I write a document. I